Kwa majina naitwa Lucas Tibengana, ni mwanajamii na ni mkazi wa mtaa wa Mwatulole, lakini pia ni kiongozi wa chama cha ACT-WAZALENDO, mwenyekiti wa mkoa wa chama cha ACT-WAZALENDO mkoa wa Geita. Kipekee mimi nimekuwa mtu wa kwanza kufika eneo la kituo na nimeshapiga kura, lakini kwa sababu ni uchaguzi, rapsha rapsha haziwezi kukosekana. Kumetokea sintofahamu hapa ambazo zimeleta mkanganyiko kati ya wapiga kura na viongozi pamoja na mawakala. Nikiwepo eneo la tukio, nimeshuhudia nikiona baadhi ya viongozi wa Chama cha Mapinduzi wakifanya kampeni eneo la kituo, nilikemea na baada ya hapo palitokea utulivu. Lakini cha kusikitisha sana, tumeshuhudia tunaona watoto wadogo wa shule wanakuja hapa wenye umri mdogo, hata kwa kuwatazama kwa macho, lakini pia inaonekana wapiga kura waliandikishwa. Na kipekee vituo hivi vipo kwa mujibu wa katiba ya Tume ya Uchaguzi. Kipindi chote cha kujiandikisha hatukuwaona hawa watoto wanajiandikisha. Maana yake hofu yangu ni kwamba baada ya kufunga vituo vya kujiandikisha, madaftari haya ya uandikishaji yalipelekwa kwa viongozi wa shule kwa ajili ya kupata kura ambazo sio halali. Kiukweli inasikitisha, si jambo jema. Mji wa Geita yapata wagombea sita tumesimika, ambao ni kata Nyankumbu, kuna mgombea Nshinde, kuna mgombea Katoma, kuna mgombea Maini Mpya, kuna mgombea Nyankumbu, lakini pia kuna mgombea Samina. Na kwa sababu ya kutokana na changamoto zilizokuwepo za kiuchaguzi, majina mengine yalikatwa na yakurudishwa kabisa. Naam.
Labda kwa nini mmeweka wagombea wachache ndani ya chama chenu kulinganisha na mitaa iliyopo, lakini wagombea wenu kuwa wachache?
Si kwamba tumeweka wagombea wachache. Kwenye mwongozo wa chama na utendaji wa kichama zipo tofauti zinaweza zikajitokeza kutokana na mazingira. Ili swala la kugombea, mipango yetu ilikuwa ni kuweka wagombea mitaa yote, lakini kwa kutokana na Chama cha Mapinduzi na mbinu zao, wagombea wengine wameenguliwa. Tanzania hii ni ya kwetu sote. Ninyi mnajua hata kwenye taaluma zenu mpaka wanaingilia mamlaka ya taaluma zenu. Chama cha Mapinduzi hakijawahi kukubali kushindwa. Maana yake hizi figisu wanazitengeneza wao kwenye maofisi yao. Kwa hiyo sisi tuko tayari kupambana nao, na kwa sababu ni jambo limeshaanza tutamaliza. Ipo siku demokrasia itapatikana Tanzania. Baada ya vikao kukaa, maana yake tulitegemea kwamba utekelezaji ni wa vikao. Sasa kama tumekaa vikao, mkurugenzi anafanya nje na vikao, tutafanyaje? Sisi hatuna muda wa kugombana na mkurugenzi.
Labda nini ambacho mlikubaliana na msimamizi mkuu wa uchaguzi wa halmashauri?
Nataka uchaguzi wa huru na haki.
Na mpaka sasa hivi kuna changamoto ambazo mnaziona hazipelekei kuwepo kwa uchaguzi wa uhuru na haki? Labda
Mmeziona kutuletea watoto wadogo wenye umri mdogo.
Lakini ACT
mliwabaini vipi kwamba ni watoto wadogo?
Hata macho anaweza kuona huyu mtu mzima, sababu watoto mnawaleta kwa wakati wa uchaguzi. Tulitegemea tuwaone kwenye uandikishaji mapema kwa wakati.
Mimi na swali moja kwamba katika sakata la kuandikisha
Mawakala walikuwepo kwenye vituo. Mawakala ndio wanadhibitisha uandikishaji. Maana yake tunaposema mawakala ni viongozi wa vyama vya siasa ambao walikuwa wameteuliwa kwa mujibu wa katiba na miongozo na kanuni za kiuchaguzi. Walioinguliwa inawezekana wewe usijue, sababu mimi najua.
Lakini umesema mkurugenzi ambaye
Wewe sio jukumu lako kunihoji mimi. Mimi niko nahojiwa na waandishi wa habari.
Sasa unaposema mambo ya
Mimi nimesema
alishaka kosa kazi za kufanya, hana mgombea wala hana wakala, alishaka kosa kazi za kufanya.
nimeuliza ACT Wazalendo. Ngoja bwana, unaongea na mimi. Kwanza na tuhuma kwamba wa ACT wangapi?
Alishaka kosa kazi za kufanya, hana wakala.
Maana yake wewe ulikata majina.
Nani?
Kwa majina wewe ulikuwa.
Na mpaka watu tunalifaa.
Ya wagombea katika baadhi ya vyama vya siasa.
Oi, Tibengana, wakati unahojiwa tulikuwa tumetulia. Mrudie kidogo. Chama cha Mapinduzi tumeweka wagombea kwenye mitaa yote na kwenye nafasi zote za ujumbe, na ni kwa sababu ni chama ambacho tulikuwa tumejiandaa kuja kushindana, ni lazima tuandae wagombea kwenye maeneo yote, lakini pia tumefanya kampeni za kistaarabu na maeneo yote. Sasa kulikuwa na utaratibu wa ujazaji wa fomu na kurejesha kwenye tume, na kulikuwa na muda wa kukata rufaa, na watu ambao walitaka kuoneshwa dalili ya kuenguliwa walikata rufaa, na wagombea wote kwenye jimbo la Geita mjini humu na halmashauri ya mji kwa ujumla na wilaya nzima ya Geita, wagombea wote wa vyama vyote walikuwa wamejaza fomu.
Hakuna mgombea hata mmoja aliyeenguliwa kwa taarifa tulizonazo, hakuna hata mmoja. Kwa hiyo haya ni maneno tu kwamba wakili ACT hawana mtandao mkubwa wa kichama, hawana wanachama wa kutosha, maeneo mengi hawajasimamisha wagombea, na ninyi waandishi ni mashahidi. Mtu mmoja ajitokeze hapa nionyeshe mkutano hata mmoja wa ACT-WAZALENDO kwenye wilaya hii wakiwa wanafanya kazi ya kumnadi mgombea wao. Hawana wagombea, hawakufanya mikutano ya kampeni, halafu unategemea leo kwenye siku ya kupiga kura uje upate watu ambao pengine wanakusupport. Yaani unalalamika sehemu ambayo haujaweka mgombea, halafu unalalamika mgombea wako amekatwa. Wanafikiri ni tuhuma ambazo sio za kweli, hazina msingi, ni za kupuuzwa. Wanataka kutengeneza tension kwa sababu wameshajua tunaenda kuwashinda. Wanatengeneza tension na kuuaminisha umma kwamba Chama cha Mapinduzi huwaga kinaiba kura. Leo ninyi mmeona hapa vituo viko wazi, viko hadharani, na kama wanavyopiga watu hadharani ndivyo kura zitakavyohesabiwa, na vyama vyote ambavyo vimeweka wagombea vina mawakala humu ndani. Kwa watu wasubirie tu wapige mkeka, na sisi tuna imani tunashinda uchaguzi huu. Uchaguzi uko fair, ni wa huru, ni wa haki, hakuna mgombea amekatwa. Ni maneno tu ya ajabu kutengeneza tension na kuwatafutia watu sababu zilizokuwa na msingi. Ni kutaka kuwaharibia watu kazi, hamna lolote. Muulizeni mgombea yupi, anaitwa nani, wa mtaa gani aliyekatwa.